Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi imekutana leo katika kikao maalum chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan, kikao kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, Kamati Kuu imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuruhusu chanjo ya virusi vya korona kuingizwa nchini na yeye kuwa mtu wa kwanza kuchanja chanjo hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea imani na kuwajengea matumaini wa Tanzania, kitendo ambacho kimetajwa ni uzalendo na upendo mkubwa kwa Watanzania, lakini pia ni sehemu ya Tanzania kuungana na dunia katika mapambano ya vita ya korona ambayo kwa sasa hivi imeenea katika ulimwengu tuliokuwa nayo. Aidha, Kamati Kuu imeridhishwa kwa hatua hiyo ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 83 na ibara ya 84, ambavyo vyote kwa pamoja vimezungumzia namna gani ambavyo Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka mitano kitaimarisha afya za Watanzania, lakini vile vile namna gani ambavyo kitawakinga Watanzania na maradhi nyemelezi pamoja na maradhi ya maambukizi. Kwa hiyo kwa hatua hizo Kamati Kuu imeridhishwa na jitihada za serikali na imempongeza Mheshimiwa Rais. Aidha, katika hatua nyingine, Kamati Kuu imetoa maelekezo kwamba hatua zianze kuchukuliwa kwa wale wote ambao wamekiuka mienendo na taratibu za chama kwa mujibu wa kanuni zetu za maadili na uongozi, basi hatua zianze kuchukuliwa mara moja. Kama tunavyofahamu kwamba kanuni zetu zinaelekeza kwamba vikao vya kuchukua hatua huanzia ngazi ya chini kabisa na hatimaye kufikia kwenye ngazi ya taifa kulingana na sehemu na eneo husika lilipotokea jambo linalohusika. Kwa hiyo Kamati Kuu imeelekeza kwa mamlaka zote za chama kuanza kuchukua hatua dhidi ya wote ambao wameonekana kwa njia moja ama nyingine kuenenda kinyume na mienendo na taratibu za chama chetu. Lakini katika hatua nyingine, Kamati Kuu imefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi ambazo ni jumuiya ya wazazi pamoja na jumuiya ya wanawake UWT. Kikao kilichopita, Kamati Kuu ilifanya uteuzi kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya mbili, uteuzi wake umekamilika leo, ambapo ndugu Gilbert Kailima ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania na Nyimbi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Dr. Phyllis Nyimbi.
Uteuzi wote